PMBET Ngumi Kitaa inakuletea.
Nikianza na bondia huyu ambaye yeye atakuwa red corner, this is none other than Steven Richard.
Na mtazamaji wa PMTV, hao ni mashabiki wakiwa ndani ya ukumbi huu wa Don Bosco, wakiwa tayari wakiendelea kupata burudani kupitia Ngumi Kitaa. Na sasa ni pambano la tatu usiku huu ambako kwa hivi sasa analetwa kwenu bondia Steven Richard ambaye bila shaka
Bwana tayari Steven yuko kwenye ringi usiku wa leo, anaenda kupambana na bondia huyu ambaye yeye atakuwa blue corner. This is none other than Fadhili Omari.
Sam sasa Fadhili Omari blue corner ndani ya usiku huu wa Ngumi Kitaa. Naam, naendelea na burudani kati ya Steven Richard dhidi ya Fadhili Omari usiku huu wa Ngumi Kitaa season ya 12. Msikilize referee.
Pambano hili ni round 4, round ya kwanza, seconds out of the ring.
Naam, Richard Steven dhidi ya Fadhili Omari. Richard ni huyo aliyevalia bukta ya blue ambaye kona yake ni ya nyekundu, na huku Fadhili Omari ni huyo aliyevalia bukta nyeupe yenye katikati pia nyeupe. Wote kwa tayari wakicheza kwa kuangaliana kama kawaida ya mabondia wengi. Round ya kwanza lazima mcheze kwa uangalifu, ila bila shaka hapa tutaweza kushuhudia, ninavyoona mimi tutaweza kushuhudia hata pambano likimalizika mapema. Ngoja tuone. Muniri, umeona tu appearance ya mabondia wote wawili, unalionaje ama tutarajie kuona nini?
Kitu ambacho nachotakiwa kukiona ni mabadiliko kutoka kwanza kwa Steven Richard. Amekuwa ni bondia ambaye nimekuwa nikimfuatilia na kumchagua katika baadhi ya fight. Na kutokana na mwenendo wa matokeo lakini na aina ya uchezaji wake imekuwa ni kitu ambacho hakiniridhishi, lakini katika fight ya leo dhidi ya mpinzani wake Fadhili Omari naona mabadiliko. Kwanza amekuja na mchezo wa kubox, licha ya kwamba mabondia wote wawili wanatumia stance sawa licha ya kutanguliza mguu wa mbele, yani upande wa kushoto, lakini pia matumizi ya jabu yake na kutumia vyema mkono wake wa nyuma, yani right hand yake, amekuwa akipiga ngumi ambazo zimekuwa ni clean punch ambazo zimekuwa zikimfikia mpinzani wake Fadhili. Lakini katika upande wa Fadhili, yeye amekuwa ni bondia ambaye anajaribu kuendana na mchezo ambao mpinzani wake amekuja nao. Steven amekuwa akimforce Wacheze kwa kubox, kwa kupeana nafasi, kutokana na Steven ana urefu mzuri, lakini Fadhili ni mfupi. Kwa hiyo Fadhili anaingia katika mfumo wa Steven kwa kutokujua, lakini pia amekuwa na utimamu na amekuwa akipiga ngumi moja moja ambazo zimekuwa zifiki sana, lakini ule mtimamu wake wa kuingia katika mfumo wa Steve inaweza ikaleta changamoto. Lakini fight ambayo imeanza katika mfumo wa kupigana, wakapigana ngumi moja moja na mabondia wote wawili wana box katika mfumo wa kiuchezaji.
Mabondia wote wana boksi katika mfumo wa uchezaji pia. Ni maneno hao ya Munir. Ngoja tuone kia nini. Wote wakijabu makati pale, Fadhili Omari alipeleka ila haikuwa na macho. Wote wanawindana kwa kutumia jabu, wote wanawindana, peleka right, peleka na jabu yake, ingawa wote kila mmoja hajampatia target mwenzake. Ya slow punch zile. Ya tuone round ya kwanza inaelekea kumalizika bila impact yoyote. Wote wanawindana tu, utafikiri wanabaka balale enzi zile. Steven ameruhusu punch moja pale wakati round inaelekea kumalizika.
Mwisho wa raundi ya kwanza.
Round ya kwanza imemalizika kati ya Steven Richard dhidi ya Fadhili Omari. Huyo ndio Fadhili Omari akiwa kwenye kona yake ya blue. Kama unavyoshuhudia marudio hapo ya jabu, wote wanatumia jabu ila zina impact. Ila Steve aliruhusu punch moja right, ile ilifika. Tuone kwenye round ya pili itakuwaje. Kumbushe tu huu ni usiku wa ngumi kitaa kutoka hapa Don Bosco, Dar es Salaam, Tanzania. Huyo ndio Fadhili na kocha wake hapo akiendelea kumpa maili matatu. Pengine ameshaona.
Ibrahim Tamba,
Yes, Ibrahim Tamba kabisa anamuelewa vizuri Maigwisa.
ni wa zamani.
Tamba uone.
Raundi ya pili, seconds out of the ring.
Tunaelekea kwenye round ya pili, tuanze na Justa hapo.
Raundi ya pili ikiwa inaanza, ni kukumbushe tu ya kwamba kuko na spin 100 bure kabisa kutoka PMBet kwa wale ambao watakuwa wanajisajili kwa mara ya kwanza. Kama unaisikia hii sauti na hii itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kusikia michongo ya PMBet na ukapendezwa nayo ama ukavutiwa nayo, basi ukienda kujisajili kwa PMBet kwenye website yao moja kwa moja, ukiweka tu pesa yako ya kwanza ikawa ni shilingi 10,000, basi PMBet watakupa spin 100 bure, ambazo hizi spin 100 bure sasa unaweza kuzitumia kucheza na zikakuingizia mtonyo mwingine mkubwa zaidi kutoka PMBet. Uzuri ni kwamba ile 10,000 yako ambayo utakuwa umeiweka kwa mara ya kwanza, baada ya kumaliza kuzitumia hizi spin 100 bure, utaikuta ikiwa pale pale. Muhimu ni kuweka shilingi 10,000, unapata spin 100 bure ambazo utazitumia kukuingizia okoto lingine zaidi, jingi zaidi kutoka PMBet. Na okoto hili bwana, ukiwa mjanja unaweza kukuingizia pesa ambayo unaweza kuitumia kwenda kushinda kwenye promotions zingine tofauti tofauti ambazo zinatolewa na PMBet. Kama wewe ni mtaalamu wa kwenda kutengeneza mikeka, utaenda kutengeneza mikeka. Kama wewe bado utaendelea ni mtaalamu wa kasino, utaendelea kucheza kasino kwa pesa hiyo ambayo utakuwa umeivuna kwenye spin 100 bure. Imagine shilingi yako 10,000 inakupa spin 100 bure, inakupa okoto ambalo inaenda kuingizia okoto zaidi kutoka kwenye ile shilingi 10,000 tu ambayo utakuwa umeingiza kwa mara ya kwanza. Lakini nikisema shilingi 10,000 haimaanishi ni shilingi 10,000 tu ambao utaingiza ndio utaweza kupata spin 100 hizi bure. Ni kuanzia shilingi 10,000 na kuendelea. Ukiamua pesa yako ya kwanza kuweka PMBet iwe 100,000 ni jambo zuri pia. Ukiamua iwe 50,000 nao pia inakuwa vizuri zaidi. Muhimu ni ianzie shilingi 10,000 peke yake, na hizo spin utazipata ndani ya masaa 24 tu baada ya kufungua akaunti yako na kuweka pesa kupitia PMBet. Na utakapozitumia bwana hizo spin utaruhusiwa kutoa pesa. Mwingine anaweza kusema bwana, hii pesa nikisha spin mimi nikashinda kwa hizo spin 100 bure, pengine labda hiyo pesa sitaruhusiwa kuitoa, nitaichezea mpaka ishe. Hapana, utaruhusiwa ku withdraw kama kawaida.
Kama unavyoshuhudia burudani ya aina yake hapo. Fadhili Omari anaruhusu panchi za kutosha, anaruhusu panchi za kutosha kutoka kwa Steven Richard. Bila shaka hana tena skills, hawezi tena kuendelea.
Mambo yanaendelea kunoga.
Raundi ya pili imemalizika.
Mwisho wa round ya pili, pambano la round 4. Bwana Everybody Can Punch Promotion wao ndio waandaji wa pambano hili, wakipewa nguvu kubwa kabisa na PMBet, mabingwa wa kubashiri Tanzania. Lakini vile vile wapo wadhamini wengine ambao wamefanikisha pambano hili wakiwemo Paz Gym, wanapatikana Masaki, maeneo ya kuweka mwili sawa, GNM Cargo, lakini vile vile Wapole Investment, Jixers pamoja nao dukani kwetu, wote wanafanikisha mambo yanaenda vyema. Seconds out of the ring, raundi ya tatu.
Tunaelekea kwenye raundi ya tatu hiyo kati ya Steven Richard dhidi ya Fadhili Omari, na tumeshuhudia kwenye raundi ya pili. Kwako ufafanuzi, uchambuzi, ulionaje Munir?
Kwa kiasi kikubwa Steven Richard ameimprove katika raundi ya kwanza ilivyoanza, tuliona mabadiliko jinsi alivyoanza katika mfumo wa kupanda ngumi, lakini pia kuscore ngumi ambazo zilikuwa zinafika katika usahihi zaidi. Lakini pia raundi ya pili, kutokana na mpinzani wake kuwa amejifungia sana kwa upande wa Fadhili, kwa hiyo yeye akaamua kufunguka kwa kuamua sasa kubadilisha rhythm, kutembea kidogo na kuweka gap kwa nafasi na kuamua kubadilisha ngumi zika mkono wake kulia, ambaye kweli anafanya mashambulizi, lakini mashambulizi yake yamekuwa kwanza ni hafifu, lakini pia amekuwa hatoi ngumi nyingi, amekuwa ni mtu wa kujifungia. Kwa hiyo mpaka sasa katika raundi ya kwanza, raundi ya pili, Steven Richard ameonekana kucontrol fight na nimekuwa ni kama fight ya upande mmoja. Raundi ya tatu bado Steven Richard bado amekuwa akionyesha ule ufanisi wake kwa kubox kidogo na kutembea, lakini kwa muda mwingine anaingia ndani, licha ya kwamba mashambulizi yake yamekuwa ni yale yale, jab kati ya kichwa, jab to the body, lakini pia amekuwa akitumia mkono wake wa nyuma, double lead hand, ambaye amekuwa akipiga ngumi ambayo ni nzito.
Bila shaka Fadhili anashindwa kuendelea, bila shaka Fadhili anashindwa kuendelea, na hii ni technique kama atakubali. Fadhili maji yamezidi unga. Ngoja tuone referee atakuja na uamuzi gani. Alipokea panchi za kutosha kwenye raundi ile ya pili bila shaka. Ona mwili, akili inataka mwili hautaki.
Nakubali yaishe.
Ameganda pale pale kwenye kona yake ya blue. Ngoja atakuja na maamuzi gani? Taendelea. Technique knockout bila shaka. Steven Leonard, nikumbushe tu Steven Leonard amecheza takriban mapambano manne na ameshinda mapambano mawili, yote yakiwa kwa KO, huku akipoteza moja nalo akipoteza kwa KO na akidraw moja. Bila shaka hii itakuwa ni pambano lake la tano na atakuwa anaibuka na ushindi wa kishindo wa technique knockout. Ngoja tusubiri matokeo hayo yatakujaje. Fadhili, nilikwambia wakati tunaanza hii fight, sioni kama hii fight itafika mwisho.
Sahihi.
Kwa nilivyomuona appearance ya Fadhili Omari, sikutegemea kama angefika mwisho wa pambano, na hatimaye imeenda kuwa kweli. PMBet usiku wa ngumi kitaa, pambano kiendelea, ilikuwa ni pambano la tatu usiku huu kati ya Steven Richard dhidi ya Fadhili Omari.
Bwana, kama kawaida nikisema PMBet ngumi kitaa, naitikia lazima ulale. PMBet ngumi kitaa, PMBet ngumi kitaa. Bwana lazima ulale. Hivi ndivyo ambavyo tunafanya. Kama ambavyo wote tumeona, hii ilikuwa ni pambano, ilikuwa niwe la round 4, lakini katika round ya tatu limemalizika. Mshindi kwa TKO ya round ya tatu dakika ya kwanza sekunde.
Kutokea red corner, Steven Leonard.
Steve Leonard akiibuka na
Inaletwa kwenu na PMTV, TPBRC na PMBet.